Aristote na kakaangu Baba Levo na Juma Lokole wanalitambua hilo zaidi, lakini tutaanza na viatu, mtaviona. Tukitoka hapo tunaingia kwenye surprise ambayo sisi binafsi tumewaandalia, lakini narudia tena kusema Suti Bega itabaki kuwa juu. Niwashukuru ndugu zangu ambao tumeungana wote kwa pamoja, twende tukaone viatu sasa.
Pigeni mikono kidogo kwanza.
Makofi jamani kwa mkurugenzi wetu. Na sasa anakwenda kutuonyesha brand yenyewe ya viatu kutoka Uturuki, quality. Kitu quality kabisa.
Kwaju hakuna. Namba zipo ni mkwaju wa maana kabisa. Waandishi wa habari naomba mzoom. Zoom.
Haya, kaka Aristote pale anasema mzoom.
Naomba mzoom nembo hiyo, bega.
Ngoja nimpe mic kaka Aristote.
Waandishi wa habari msiwe wanafiki, naomba mzoom nembo hii jamani. Hasa kwa wale wanaouza viatu, tukikushika na hii nembo ujue ni hujumu uchumi tayari.
Asante sana Aristote, ngoja nimrudishie mic mkurugenzi.
Tunasema tutahakikisha Suti Bega inazidi kuwa juu, kwa hiyo hicho ni kiatu chetu, lakini ngoja nimpe nafasi ndugu yangu Baba Levo na yeye azungumze kuhusu na kiatu chetu au brand zetu za Suti Bega.
Kwanza kabisa nikupongeze Suti Bega kwa hichi ambacho umekifanya, ni kitu kikubwa sana kupata brand ya kijana wa Kitanzania yenye quality hii. Tumezoea watu wengine wana brandi zao, lakini quality ndo tatizo. Umeelewa vizuri? Quality ndo tatizo. Kuna mtu anakuwa na brand yake, lakini akikuuzia kama ni jeans, akikuuzia ukipanda pikipiki inachanika. Lakini this time tunaona kiatu ambacho kiko kwenye level ya kimataifa kabisa. So hongera kwa hichi, na nikuhakikishia 100%. Sisi na wewe tunatembea kama ndugu. Jana uliniambia maneno makali sana lakini mazuri. Kanaambia Baba Levo, mimi, wewe, Aristote, Juma, hatutaki kusikia neno linaitwa chawa. Sisi ni familia, sisi ni ndugu. La kwangu la kwenu, la kwenu la kwangu. Na hilo neno lako nimebeba moja kwa moja. Kwa sisi na ndugu yetu Chidi au Suti Bega Company, sisi ni familia, sisi ni ndugu. Au sio Bwana Juma? Au unautaka uchawa?
Uchawa hapana.
Kwa sisi ni familia. Asante sana.
Ndio nishasema kwamba familia ni kubwa na familia lazima tujuane, wakiwepo ndugu zangu kina David Sportwear, heshima kwako Fabulous, Johnny Joy Time to Shine na wengine wote ambao wamekusanyika Luda, karibuni sana, asanteni kwa sapoti na asanteni kwa kujitolea. Tumeshasema sisi ni familia, hatuhitaji uchawa na kila mmoja wa familia yangu lazima afaidike. Hilo ndio neno langu kubwa. Kumtegemea safari za Dubai zitakuwa nyingi. Ameanza Juma Lokole, wanafuata wengine ambao ni kaka zangu. Tukiwa na sisi au mkiwa na mimi sio chawa, ni familia ya Suti Bega Company Limited. Juma, hebu malizia maneno mawili matatu kidogo.
Nichukue nafasi hii kwanza kukupongeza Chidi, ni kijana mdogo, unajituma, una njaa. Yaani nikisema una njaa namaanisha kwa sababu toka tupo safari nilikuwa naona kiu yako, ulikuwa unatamani kujua vile ambavyo watu wanafanya duniani. Kwa nini yule kaweza, mimi nisiweze? Mimi ni nani? Chidi, umetuletea viatu. Tanzania jua kali ndugu yangu, jua kali. Hii mokoto Wakongo wanaita morato. Hii morato ni ya kufuta, ukipuliza tu hapa vumbi lote likushne. Umetuletea brandi nzuri yenye jina lako. Na kuombea kwa Mwenyezi Mungu ayo mema, Mwenyezi Mungu akujalie uzidi kuleta vitu vizuri zaidi ya hivi. Najua njaa yako. Ulianza kuuza mkorogo wewe kijana. Hawajui waandishi wa habari. Una njaa wewe? Hongera Chidi, sina maneno mengi.
Suti Bega na familia yake nadhani wameongea maneno mengi sana. Jamani, wote mlioalikwa kwa Suti Bega, nyinyi ni familia yangu na nathamini mchango wenu. Shout out kwa Johnny Joy Time to Shine, shout out kwa Fabulous, kwa Luda, Lakini pia nimkaribishe ndugu yangu Kitenge. Msisahau tumesema kuna surprise ambayo inakuja. Nadhani ndugu zangu wanaijua zaidi. Kitenge, ongea kidogo kakaangu, maana umekuwa ukinisupport kwenye suti sana.
Ndugu zangu, mimi nashukuru sana. Nimekuwa nikivaa suti zangu zote mnazoziona zile kutoka hapa Suti Bega. Hakika kwa sisi wajivuni, watu ambao tunapenda mavazi, mimi nilipokuja tu hapa aliponitengenezea suti ya kwanza nikamwambia, bwana wewe unajua, labda mimi suti zangu zote nitakuwa natoka hapa. Sasa umeona nimepiga kaunda hii hapa imekaa kweli kweli, na leo tutakuwa tunatangaza pia jambo kubwa. Mimi rasmi nitakuwa balozi wa Suti Bega. Tuna saini dili hapa kubwa na tutaipeleka hii kimataifa. Mimi nimekuwa nikisafiri duniani kote na huko kote ninapokwenda tahakikisha hata mzigo unafika huko Suti Bega, Marekani, Ulaya na kwingineko, mzigo utaenda, sio tu hapa mpaka huko. Hakuna kuvaa vaa sio za kina nani wakati tuna watu wa nyumbani huko wanatengeneza vitu vile vile. Kwa nini uvae sijui Louis nini sijui wakati yupo hapa Suti Bega Chidi. Kwa hiyo bwana, leo tutasaini hapa makubaliano rasmi ya kupeleka mambo haya ya kimataifa. Asante sana.
Nadhani mtajifunza kitu kimoja kwenye mambo ya kusaini deal. Wamekuwa kuna baadhi ya watu wanatangaza leo nimesaini deal hili, leo nimesaini deal hili. Mbona hawatangazi hivyo vitu vyao wanavyosainiki? Au sio bwana? Mwijaku alisaini madili kibao. Mbona hatuone anatangaza? Hata Ichibaba alisaini dili zake kama ni balozi wa nini? Mbona hambrand hivyo vitu? Si tukisaini dili tunasaini dili kweli. Umeona bwana, that's why umeona Baba Levo piga beti anasimama nayo inakwenda. Au sio bwana? That is. Kwa hiyo mtu asilete mboyoyo kwamba nimesaini dili bla bla, wamenipa gari, alafu mwisho wa siku gari halionekani, hakuna chochote. Hii ni familia. Kwa hiyo Kitenge kama familia na sisi kama wanafamilia tunampa brand yetu yeye kuwa brand ambassador, au sio bwana, kuhakikisha naitangaza kuipeleka mbele, au sio bwana, Suit Bega Shoes, au sio bwana? Kwa hiyo tuacheni fake deal, tuache fake deal. Alafu Aristotle, inabidi unaambia vijana waache fake deal, au sio bwana? Asante.
Jamani, kabla hatujasaini mkataba wa kuwa balozi official, nadhani Baba Levo anaweza akachungulia akaona pesa ambayo imewekwa humu ndani.
Mimi tena
Akaona pesa ambayo imewekwa humu ndani. Hatutangazi maneno mengi, tunafanya kazi. Hicho ndio kitu kikubwa. Hatupendi kiki, tunapenda biashara na kukuzana zaidi, ndio kitu kikubwa. Baba Levo, nadhani umeona pesa ambayo iko humo. Kitenge mnamjua kwenye radio tu kutangaza ni hela nyingi. Kwa hiyo kwa Suti Bega amejilia mambo mengi zaidi.
sifuri ni nyingi.
Lakini kabla hatujamsainisha kakaangu Aristotle, narudi tena kwako. Umesimama na mimi sana, umenipigania sana, sisemi sana, harusini kwako tutaongea zaidi, tutaonyesha umwamba. Kwa hiyo umwamba unakuja, sisi ni familia, lazima Aristotle siku hiyo, najua kidogo mambo yameendaenda umri, lakini bado ngozi yake iko vizuri, kwa mambo yatakuja mazuri zaidi.
Umeamua kunibomoa, si ndio? Kwa hiyo nataka kusema kilomita zimesoma. Kwa hiyo sina mengi sana kwa sababu vitu vya msingi vyote vishazungumza kaka zangu. Na Chidi, mimi nakupongeza kwa balozi uliyempata, hujabugi, uko sehemu sahihi, kwa sababu ukimwona Kitenge hapo kawa balozi ujue katafakari vitu vingi, na nilivyomwona tu nikajua hapa Chidi kaumia, hela imetoka, na akichukua hela anafanya kazi kweli kweli, lazima hakikishe bidhaa inafika mbali kama alivyosema yeye. Anaga mkataba feki, wale sijui tumesaini deal mara sijui imeenda imerudi, kesho kesho kutwa hola.
Hawana dili, hawana dili. Akipewa 400,000.
Basi sawa jamani, Suti Bega anasema kuna kauli ameongea hapa, anasema hahitaji chawa, anataka tuwe wanafamilia. Sijajua amejipanga vipi na marafiki zake kuwainua kama alivyoinuka yeye.
Asiseme tu usihitaji chawa, nataka tu na familia mnufaike kupitia mimi. Chidi umejipanga? Aristote.
Aristote.
Shida tutaki ende.
Mimi sitaki hivyo, nataka uanze kuibua mambo. Jamani, kabla sijaendelea sana, kila siku napenda kuambia vijana wenzangu tufanyeni kazi. Tufanye kazi, lakini lazima tuhakikishe tuna meki kidogo ambacho tunakipata kinakuwa kikubwa. Hata wewe unaweza, heshimu pesa ambayo unaipata, itunze, yekee mipango, itafika pale ambapo unataka. Lakini pia naombeni jamani, mtanisame, nimpongeze binti mmoja hivi, mchumba wangu, popote alipo Mwasi Masegense, naomba asogee hapa.
Mama majani.
Popote alipo mama Masegense aje asogee hapa.
Kilomita 0.
Mambo.
Zero distance.
Mama mwenye nyumba
Mama mwenye nyumba yuko wapi?
Katekwa.
yuko anahesabu viatu.
Okay. Wakati tunaendelea na majukumu mengine,
Ana aibu sana, sijui kama
atakuja. Wakati tunaendelea na majukumu mengine, nadhani sasa ni wakati wa kusaini dili. Wakati wa kusaini dili letu.
deal.
Samani. Sijataka kusema kiasi cha fedha ambacho kiko ndani kwa sababu ni confidential kati ya Kitenge na Suti Bega. Mimi kama mwanafamilia nimeona, lakini mimi huwa nayaita ni mamilio. Mamilio. Hizi dili kama hizi mpaka kamoyo kamedunda. Dili kama hizi tunazitaka vijana. Kitenge umri ushakata lini? Mwambwamwe. Sasa olo ni olo ni mamilio, au sio bwana? Mimi nakupongeza sana Kitenge kwa sababu naamini kiasi hichi cha fedha na nguvu ulionayo kwenye jamii pamoja na mvuto wako katika umma uliokuzunguka katika nchi yetu na nje ya nchi ni kubwa, so unastahili kupata kiasi hichi cha fedha na tunategemea kuona mwendelezo mwingine.
Mke wangu ni mtu wa aibu aibu, lakini namuomba hapa mara moja kwa heshima na taazima tumalize hili jambo. Mwasi Shabani, uje hapa mara moja watu wakuone. Kila mafanikio ya mwanaume, tuongee tu ukweli, kuna mwanamke nyuma yake. Na mimi niko proud na yeye kwa sababu tumekuwa tukisapotiana sana kwenye biashara zetu. Baba Levo, mpishe kidogo mama aje akae hapa wasalimie na aongee mawili matatu, tumalize shughuli, tule, tuenjoy. Lakini jamani, tukitoka hapa Jumapili ijayo, nimeshasema hii ni familia, sina kikubwa, lakini tuna nia ya kuwashukuru wale wote ambao wametusupport, na kama mabalozi wangu na familia yangu, Jumapili ijayo kutakuwa kuna yacht after party ya Suti Bega kule, kwa vinywaji, starehe zote zitakuwa kule.
Kesho ijayo.
Lakini pia nitazidi kumbembeleza mke wangu tuendelee kuwa pamoja kwenye biashara zetu na kusapotiana. Kwa hiyo familia yangu, Jumapili tukutane kwenye boti, mtafurahi, mtaenjoy na kuwashukuru sisi kwa kile ambacho umejitoa. Mama Mjengo, karibu sana.
Hello guys.
Hello?
Kwa majina naitwa Mwasi Masegense, ni mchumba wa Rashid, anajulikana kwa jina la Suti Bega. Siku ya leo ni siku ya muhimu sana na ya tofauti kwetu kwa sababu kuna namna ambavyo tumepambana, kuna namna ambavyo tumepitia vitu vikubwa, lakini bado Mungu alituepusha navyo vyote. Lakini siku ya leo napenda sana kumshukuru Mungu kwa sababu tumeweza kufanikisha hili jambo na tumewaletea product nzuri sana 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 kutoka Uturuki. And tunapenda tu kuwaaminisha kwamba pale ambapo utatumia product yetu, ina maana utakuwa una uhakika, kwanza unapendeza, umevaa kiatu classic, lakini pia tu sio hivyo, umevaa kiatu cha Suti Bega, ambapo kama inavyojulikana kwamba tukiacha tu suti, vitu vyake ni ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo tunawashukuru wote ambao wameweza kuhudhuria siku ya leo, tunawapenda sana, ndio maana tumeweza kuwaletea pia vitu vizuri, na leo tutatambulisha mabalozi wetu na vitu vingine pia vitapata. Nashukuruni sana.
Kuna mabalozi wangu wawili au ni ndugu zangu wamechelewa kidogo kufika. Kakangu Romy Johnson, nadhani jana tumemaliza kipengele. Ndugu yangu Mziwanda nadhani kipengele chako tutakimaliza leo. Sisi ni familia, hatupendi sifa, na ndio maana kila anayevuta mzigo wake tunavutishana kimya kimya. Baba Levo, usipige kelele, tumemalizana jana. Juma tumemalizana Dubai.
Yes.
Romy Johnson tumemalizana jana, na kakaangu Mziwanda tunamalizana sasa hivi. Kakaangu Aristote nilishasema pesa ambayo itaenda kutoka tutakuchangia, nadhani unajua. Kwa hiyo hatutaki sifa sana, lakini familia inakuwa iko cool. Kwa hiyo tunasaidiana, tunasapotiana kimya kimya. Kwa hiyo kakaangu Mziwanda, nadhani mzigo wako utaupokea, mashahidi pia watakuwepo. Mungu aendelee kukubariki, ndio faida ya kuwa mwanafamilia wa Suti Bega. Sasa tukitoka kusaini hapa nadhani tutamaliza mambo mengine.
Yes.
Kakaangu Romy Johnson, nianze na wewe. Tumeleta kiatu hiki cha Suti Bega, hata wewe mwenyewe balozi hujawahi kukiona. Kikague vizuri, ongea maneno mawili matatu na ndugu yangu Mziwanda, kwa sababu nyinyi ni mabalozi wangu, ni ndugu zangu, ni familia. Lakini mkumbuke wazi, Jumapili ijayo kuna party kwenye boti. Hii ni kuwashukuru mabalozi wangu wote, wanafamilia, kwa kidogo mlichokitoa juu yangu. Kwangu mimi ni kikubwa sana nakiona. Asanteni sana. Romy Johnson, karibu kaka.
Mimi kwanza kabisa nishukuru kuwa katika moja ya timu mwanafamilia wa Suti Bega, kuanzia kwenye mavazi mpaka nimekuja kupata bahati ya kuwa mmoja wa watu ambao wanavaa viatu hivi ambavyo vinaonekana kabisa ni vyenye ubora zaidi, na anavaa mtu yote ambaye anavaa jeans, anavaa mtu yote ambaye anavaa official kwenda kazini. Pia nikupongeze kwa sababu hili jambo ni kubwa, na pia uzuri hichi kiatu kina quality ambayo mtu hata ukimwambia sio cha kijana kama wewe, ni mtu ambaye labda mfanya biashara kutoka Italy akakubali. Kwa hiyo hongera sana kwako. Hivyo kama kimeingia sokoni basi na mimi pia ni balozi, nadhani kuanzia ni leo au ni kesho tunaanza kuingiza sokoni.
Tunaanza leo usiku, vinapostiwa wataviona.
Basi kwa mtu ambaye anaona sasa hivi, mimi nitakuwa ni balozi mmoja wapo ambaye nitavitangaza hivi viatu, na mimi najua hapo kwenye nimevaa viatu vya official, kwa nitakuwa navivaa pia mara kwa mara. Thank you so much.
Tumesema hii ni familia kubwa ya Suti Bega. Suti Bega tuna watu, Suti Bega tuna makaka, tuna familia. Nikiwa kama kijana lazima niheshimu kaka zangu, lakini lazima tushikane mkono. Shida yenu, shida yangu, shida yangu, shida yenu. Kwa hiyo Mziwanda, ndugu yangu, karibu sana na wewe.
Yes, habari za jioni, mabibi na mabwana, media zote kwa ujumla. Actually mimi naitwa Chris Mziwanda, I'm a film actor, I'm a model, lakini sasa hivi ni balozi na leo ndo tunaenda kulirasimisha hili. Ni balozi wa Suti Bega Company Limited. Yeah, nisiwe na mengi, lakini Suti Bega Company Limited imeenda kuandalia vitu vizuri sana vyenye ubora wa juu, na huu ni mwanzo tu. Sasa hivi tumeanza na hivi viatu. Wanasema when you're looking for money you have to look like money. Lazima utambue thamani yako kama unatafuta hela, sawa? Lazima uonekane kama ile pesa unapoitafuta. Hiki kiatu ni cha thamani sana. Hiki kiatu kina uthamani mkubwa sana kuanzia the look, quality. Na ni moja tu ya piece ambazo tumeweza kuzichagua na kuzidisplay kwenu nyie, lakini expecting vitu vingi sana vizuri vyenye ubora juu. And nimalize kwa kusema nafarijika sana kuwepo hapa kama mwanafamilia ya Suti Bega Company Limited, na nisiwe na mengi, naomba mtajionea tu after some time. Tutaenda ku display, tutaenda ku publish pieces tofauti tofauti, viatu tofauti tofauti. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula. Thank you so much.
Jamani, kuna watu wanatuhamasisha kwenye biashara. Kakangu David Sportwear, samahani popote ulipo, naomba uje uongee maneno mawili matatu, kwa sababu hata hii safari ya Uturuki ya kwenda kutengeneza viatu, wewe ndo mtu wa kwanza. David Sportwear, akili nyingi, akili nyingi. Baba Levo, malizia twende kwenye masuala ya kusaini mkataba.
Yeah.
Aristote, tulia, tarehe 20 sio mbali, usitake kuvuta. Tarehe 20 sio mbali, ndugu yangu, ni familia, lazima tuhakikishe tunakupa kile kitu roho Inapenda na ni kukutunza, kukufanya ufurahie hiyo siku yako. Baba Levo, tupe mawili matatu.
Kwanza nimwambie Aristote kitu pekee ambacho anatakiwa ongeze dua ni kuhakikisha mpaka tarehe 20 familia hii isipate janga lolote. Yaani omba Suti Bega, bora Suti Bega asife kabla ya siku ya tarehe 20, maana kuna kitu kinaenda kukudondokea, kitu kizito, au sio bwana? Lakini all in all, tunachokitaka this time, tunahitaji kwanza tumsainishe mkataba balozi wetu, balozi wa familia hii, ili mambo mengine sasa yaweze kuendelea. Nadhani peni zipo, kitenge saini kwanza mpunga, alafu mkataba huu umeandikwa kwamba una saini, unachukua na hela zako hapa hapa. Umeelewa vizuri? So don't worry. Kama utatoa account number, najua ni mzee wa account number, au keshi ukakamatwa na majambazi hapo mbele ni wewe. Mkurugenzi ana sign upande wake. Asante. Mikataba ni mitatu, mmoja utabakia kwa Kitenge, mwingine utakuwa wa mkurugenzi na mwingine kwa mwanasheria. Itokea vurugu yoyote, mambo yataishia mahakamani, sio kwenye mitandao ya kijamii. Okay. Kitenge na sign pale, safi sana ambassador, that is good. Party ya hichi tulichokifanya leo itafanyika siku ya Jumapili. Kwa hiyo tunaomba waandishi wa habari muweze kujiorodhesha kwa wingi wenu ili muweze kuingia kwenye boti, maanake tunaondoka na boti tunaenda kufanyia katikati ya maji. Ukibaki huku labda utatuzoom tu. Ukibakia nchi kavu Kalima story itabidi uzoom. Ni hatari. Hatari. Sasa ni muda wa kukabidhiana ili watu waweze kupata picha. Mngesimama kidogo ili mkabidhiane, ipatikane picha ya pamoja. Ibasha, tunashika baba. Yes. Shika huu. Shika huu. Wewe unampa na yeye anakupa, ndio inapokuaga. Yeah. Asante. Mkono mmoja shika mkono baba. Yeah. That is. Picha kidogo waandishi wa habari. Asante. Sisi ndio tumeshazoea mambo.
Haya, tukitoka hapa sasa tunasogeza ili bango letu kuwaonyesha duka letu, lakini tukimaliza hapa tutapata kuna mbuzi pale, kuna juice safi kutoka Greenies Park. Mtajipatia juice kila mmoja, mtapata kula, mtapata nyama choma, ndio tuondoke jamani. Jumapili after party, tutoe ili bango, tuzindue duka letu sasa. Kidogo mtusaidie kutoa ili.